Hello guys, ni Creative Television, tumetembea, tunataka kujua maoni ya wasee after hii kura. Hapa hivi nyuma ni police station na tuko Babadogo Ward. Hapa ni Ruaraka constituency.
Yes.
So kwa majina unaitwaje?
Kwa majina naitwa George Omondi Seoda. Kwa majina naitwa George Omondi Seoda. Yeah. Na nimefurahi siku ya leo ndio nimepata nafasi ya kupiga kura na nilikuja mapema sana. Nilikuja kitu kama saa 10 nilipata kama niko hapa na hatimaye nimepiga kura sasa. Yeah.
So hapa watu walianza kupiga kura saa ngapi?
Watu walianza kupiga kura saa 12.
Saa 12. Na wewe ulikuja hapa 5.
Mimi nilikuja hapa 5. Yeah.
Na hapo process inaendeleaje?
Process inaendelea vizuri sana na kwangu nilikuwa nimepotelea kwa laini kidogo, nilikuwa nafaa niende laini ya 4 na nilikuwa nimeenda laini ya 5. So nikifika ndani wamenirudisha nyuma, lakini nimepiga.
Ni message gani unataka kuambia IEBC sisi wamefanya tofauti? Hii kura nasikia ni tofauti na ile ya 2017. Ni nini unadhani imeongezwa inafanya vitu zinaenda mbio?
Yenyewe hii ni tofauti juu unajua ile ya 2017 watu walikuwa wametoka sana, lakini kwa sasa ukiangalia watu ni sio wengi vile, lakini nafikiria watu watakuja. Na kitu nilikuwa nataka kumwambia watu wa IEBC wafanye hii uchaguzi kuwe free and fair. Yeah.
Ndio ilete amani.
Ndio ilete amani. Sitaki vurugu yoyote, nataka tu amani. Ndio watu warudi job. Unajua sisi kama vijana, unajua tukileta vurugu ni mbaya.
Na apart from hiyo, ni nini MCA mwenye atachaguliwa unaweza taka kumwambia message gani?
MCA atachaguliwa, mimi nataka kuambia message ya akiingia ndani akumbuke vijana na apee vijana kazi, kazi ya mtaa nini, vitu kama hizo, na siangalie tu chama peke yake, wacha tuangalie mwenye atachaguliwa, wacha afanye kazi, afanye kazi na vijana wote ya kila mtu. Yeah.
Hapa Babadogo umeongelea vijana, nikafikiria kuna swali lingine imekuja hapa. Babadogo nasikianga kuna kogana crime iko juu, huh? Crime iko juu. Unaweza taka MCA after MCA akishachaguliwa, ni message gani unaweza taka kumwambia acontrol hao maboy?
Huku yenyewe crime inakuanga juu sana, lakini MCA yenye itaingia nataka ajue, unajua vijana kama hakuna kazi yenyewe crime itakuwa juu, lakini kama ameingia na apate vijana kazi, kazi itakuwa sawa. Yeah.
So tunashukuru sana. Hebu hata tujue bado mind ya wase wengine. Hebu hata ni kuwe na huyu boy wetu hapa. Ni aje bro?
Rafiki sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fredrick Otieno. Na
Wewe ni mkaaji wa Babadogo.
ya mimi ni mkaji wa Babadogo hapa na pia kura yangu ni hapa.
Nimeona uko na rangi kwa mkono kumaanisha ushapiga kura.
Niko na rangi manze, nishapiga kura yangu hapo safi na iko tu sawa, sijaona hitilafu yoyote.
So sisi pia tumetembea huku tumeona vitu ziko fiti mbaya, hakuna kitu yote inaendelea mbaya. Unaweza taka kuambia IEBC nini kuhusu hiyo change wamemake?
Oh, naweza shukuru IEBC sana sababu wamejaribu, cause sio rahisi, lakini ile shida yenye imekuwa kidogo huko ndani ni mambo ya maji, hizo nini, hizo polling station, hizo streams. Unapata mtu ako kwa line nyingine, lakini akifika pale anaambiwa ako kwa stream nyingine. Hiyo ndio shida yenye imekuwa.
Wewe kama mkaji wa Babadogo Ward, ni message gani unaweza taka kuambia MCA mwenye atakaa ama tuseme hapa constituency, hapa Ruaraka constituency mwenye atachukua hii kiti, unaweza taka kuambiaje?
Manze, ile kitu naweza sema sana sana kwa maisha, najua lazima kukuwe na mabadiliko ya lazima kukuwe na change, na I think hao viongozi wetu wameona sana sana, mwenye ataingia mpya ajaribu sana tukuwe na maagendas.
Mabadiliko.
Kama kuna issue lazima watu wakae chini wasort, akuwe na group vile atakuwa anapanga kazi yake yeah.
Na tumesikia maoni ya watu tofauti tofauti, kila mtu unajua ako na maoni yake. Hapa Babadogo kuna crime iko juu, sijui ni kwa nini unadhani, na makampuni ziko hapa mingi sana, ni kwa nini?
Manze, unajua ile kitu naweza sema, hii issue ya kulose hope. Kulose hope ndio imeleta shida mingi sana, na haifai mtu a lose hope. Inafaa unajikaza at least watu wanapeana ideas, cause unaweza pata mtu Idea yake maybe pengine yenye alikuwa nayo haijamsaidia, na kuna mtu mwenye ako na idea ingine yenye inaweza msaidia. Unaona? Sasa inafaa tukue karibu na tuna share ideas. Yeah.
So unamaanisha huyo MCA ama MP mwenye atakuja akuwe karibu na wananchi.
Yeah, ajaribu tu kuwa na karibu na wananchi kabisa, asipotee. Kwa unajua hawa watu wakishapata kazi wanapotea for many years, unaona? Kitu kama 3 to 4 years, election ikikaribia ndio unaona wakijitokelezea. Yeah.
So sisi tunashukuru sana kutembea, tumejua maoni yako, tunaendelea kujua maoni ya watu. Hebu hata tutafute mwanamke tujue mind yake inasemaje. Oh, cameraman wangu amekuwa Macheda, hata tutembee tujue inakuwaje.